أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وسلامه يا حبيب الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها السادة المسلمون الأفاضل. أسأل الله كما جمعنا في هذا التلفاز أن يجمعنا في جنات فردوس ورياضها. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحمد. نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إلهي أنا في الدنيا وديعة وغدا سأمضي عابرا في رحلتك. إن لم أكن أخلصت في طاعتك فإنني أطمع في رحمتك. يا من يحار الفهم في قدرتك وتطلب النفس هما طاعتك وتخشى عن الناس سنا طلعتك وكل ما في الكون من صنعتك. وبعد، أيها المباركون، إن شاء الله اليوم سنبدأ خاصة عامة مع معيشة حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. Kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala, bitartib, kwa utaratibu wake, wa biladilla, na kwa uadilifu wake, sanahdhuru ala maishati sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutaanza kuleta taratibu program maisha ya matamu ya Mtume Muhammad aliyokuwa akiishi mpaka pale kadri ya Allah atakapotujalia kufika kwa idhni yake Allah. Ila tutayataja maisha hayo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili lengo kupata ibra katika visa vya mitume, katika visa vya sahaba, katika visa vya wema. Lahum ibra, kuna mazingatio unakuwa unapata ambayo hayo mazingatio huenda yakakufanya wewe kutoka katika hali moja kwenda hali nyingine. Thumma tashabbahu minhum, akisha baada ya hapo jifananize nao. Fa in lam takun mithlahum, hata kama hutokuwa ni mfano wa wao, inna tashabbuha alkirama falahu, kwa sababu hii tabia ya kujifananiza na wema kama hawa waliopita, basi ni moja miongoni mwa tabia za kuwa ni miongoni mwao. Man shabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote atakayejifananiza na watu fulani, kwa hakika huyo ni miongoni mwa watu hao. Ikiwa sisi maisha yetu tutaya engage yakifanana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, basi sisi tutakuwa tunayo maisha mazuri, kwa sababu Mtume aliishi katika silsila takatifu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda. Bali tukisema tuishi kama wanavyoishi wasanii, tukisema tuishi kama wanavyoishi watu walioipupia dunia, basi maisha yetu yatakuwa mazuri duniani kwa akhira, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huko akhira kutakuwa hakuna jambo letu la maana kubwa litakalotuchukua na kutupeleka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa na kuchukueni Waislamu kutoka katika mandhari moja kwenda katika mandhari nyingine ya maisha matamu ambayo Habibul Mustafa Muhammad alikuwa akipitia maisha yake hayo. Ilikuwa ni ndoto ambayo babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam Aliiota. Naam, habari hizi ni maarufu. Min huna sanabdau lyauma, na kutoka hapa ndipo tutakapoanza leo, ili twende tukayaface maisha yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anna Abdul Muttalib raa fi naumihi ru'yatan ajibatan, aliota katika usingizi wake Abdul Muttalib ndoto ya ajabu mno. Bila shaka unapoota ndoto katika usingizi wako ya kustaajabisha, ya kukufanya upate mshtuko, ya kukufanya ubadilike ile muonekano wako toka kulala kwako na kuamka kwako, utawatafuta watu ambao alimu ta'wil wa kutafsirie ndoto ile. Mimi katika usingizi wangu wa jana nimeota kadha wa kadha wa kadha. Utataka wakutafutie tafsiri ya ndoto ambayo umeiota. Ndio ilivyo tabia ya ndoto. Lakini inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaitha wa ya'lamu ma fi al-arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Lilikuwa ni suala ambalo al-Imamu Malik rahmatullahi alayhi amemuota katika usingizi wake malaika. Malaika yenyewe alikuwa ni malakul maut. Thumma fa akhbarahu, halafu akampa habari, ayuha almalakul maut akhbirni kam baqiya min umri, hebu nipe habari umebakia umri gani katika maisha yangu. Kam baqiya min umri, umri wangu umebakia kiasi gani? Fa ashara malakul mauti lahu khamsata asbi'aihi, fa asharata almalakul mauti للإمام مالك رحمة الله عليه أصبعيه, vidole vyake, khamsata asbi'ihi, vidole vyake vitano kamuoneshea. Sasa kitendo cha kumuoneshea vidole vyake vitano tu, fastaiqadha al-imamu min nawmihi, akaamka imamu kutoka katika usingizi wake. Fakana yafkiru ala aqlihi, akaanza kufikiri katika akili yake, khamsata daqaiq, khamsata ayamin, khamsata asbu', khamsata shahran, au khamsata ayamin, au khamsata amin, au khamsata qurunan. Akanafikiria ni siku tano, masaa matano, dakika tano, siku tano, miezi mitano, masaa matano, au miaka mitano, au karne tano. Sasa Imam Malik akawa nafikiri kwa nini kaninyoshea vidole vyake vitano? Akamfuata mmoja katika alimu ta'wil aliyekuwa akiitwa Muhammad Sirin. Akifika kwa Muhammad Sirin akamhabarisha yote aliyoyaona katika usingizi wake. Al-Imamu Muhammad Sirin akamwambia Imam Malik ibn Anas, huyo uliyemwota katika usingizi wako alikuwa ni malakul maut, na ishara ya kukuoneshea vidole vyake vitano haikuwa yenye maana ya kwamba umebakisha masaa matano, siku tano, miezi mitano, au wiki tano, au miaka mitano, au karne tano. Abadan. Nini maana yake? Alikuwa na maana yake akikwambia inna Allaha indahu ilmu saa, kwa Mwenyezi Mungu kwake ndipo kuna elimu ya kiyama ipo lini. Wayunazzilu lghaitha, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anateremsha mvua, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anateremsha vilivyopo huko kutoka ardhini na kutoka mbinguni. Wayalamu ma fil arham, na anajua vilivyomo ndani ya matumbo ya kina mama, anajua vilivyomo ndani ya matumbo ya sehemu zilizofichikana. Yalamu ma fil arham. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, haijui nafsi yoyote nini kitachuma kesho. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala haijui nafsi yoyote ni ardhi gani itakufa. Hii ndio maana yake vidole vitano alivyokuoneshea navyo huyo malakul mauti katika usingizi wake. Kwa hiyo ndoto, watu wengi wanapoota huwa wanataka tawili yake. Mtizame Malik wa katika ardhi ya Maliki katika wakati wa Sayyiduna Yusuf alayhi salatu wassalam, inni ara sab'a baqaratin Simanin yaakuluhunna sab'un ijaf wa sab'u baqaratin wa sab'u sumbulatin khudhurin wa ukhra yabisat. Mimi nimeota ng'ombe saba waliokuwa wamenona wanawala ng'ombe saba, ng'ombe saba waliokuwa wamekonda wanawala ng'ombe saba waliokuwa wamenona, na vishuke saba vilivyokuwa dhaifu vinaliwa na vishuke saba vilivyokuwa yamenona. Ina maana gani ndoto hii? Nitawilieni, nitoleni tafsiri yake. Wale wachawi wake qalu adghathu ahlam, wakaanza kufanya mambo yao, wakafanya mambo yao. Hatujui sisi ndoto kama hizo. Yusufu ayuha siddiqu aftina fi sab'i bakaratin simani yaakuluhunna sab'un ijab wa sab'i sumbulati khudhurin wa ukhra yabisat la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum yarshudun la'allahum ya'lamun. Qala tazra'una sab'a sanawat, qala tazra'una sab'a sinina da'ba fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan minhum illa qalilan mimma ta'kulun. Akawatafsiria ndoto yake Yusuf. Ndoto ni kitu ambacho kinatafsiriwa. Yusuf mwenyewe aliota ndoto, lakini alikuja akaitafsiri mwisho wa umri wake, mwisho wa wakati ambao yalitokea yaliyotokea, na akaona yalionekanwa, mwisho ile tafsiri ya ndoto yake ikaja. Kwa hiyo ndoto huwa inatokezea na ndoto huwa zipo. Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye mwenyewe aliotewa ndoto na Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib. Alikuja Abbas, ya Rasulullah, inni raaitu fil manami ka anna al-ardi tuqla au tunza bihibalin shidadin turfaa ila samawat, nimeota katika usingizi wangu kana kwamba hii ardhi tuqla, imeng'olewa, imetolewa chini ya ardhi alafu inapelekwa mbinguni, kuna mikamba mizito. Mtume akamwambia, dhaka maqrabata wafatu ibn akhika, kwa kuota kwako hivyo ni kifo cha nduguyo. Ndio maana Mtume akasema imma tura lahu wa imma turia, unaweza ndoto hiyo ukaiona wewe au ukaonelewa ndoto yako hiyo. Kwa hiyo tafsiri ya ndoto hizi, wapo watu ambao wana elimu nazo, wanawafuateni watu wenye elimu nazo, wakupeni tafsiri ya ndoto zile zenu mnazoziota. Wapo alimu tawili. Sasa Abdul Muttalib aliota ndoto katika usingizi wake, anna rajulan, kamuota mtu, kamuona, mathalu rajul, ni mfano tu wa mtu, yamuruhu, akimpa amri yeye, an yahfira bi'ru Zamzama, akifukua kisima cha maji ya Zamzam kilichopo karibu na mji wa Makka. Thumma ba'da istayqadha min naumihi, alipoamka katika usingizi wake, fa akhbara ma yara ala naumihi alqurashi, akaenda kuwafuata Makuraishi akawapa habari ya yale aliyoota katika usingizi wake. Baada ya kuwaambia, akaambia la tu'minuhu, usiziamini, arruyat ash-shayatin, ni ndoto za kishetani hizo. La tusaddiquhu, usiziamini ndoto kama hizo. Akazipuuzia, fa'aradaha, akapuuzia mambo yale. Akalala tena, yule mtu karudi tena kwa picha ile ile, akimwamrisha vile vile akichimbe kisima cha maji ya Zamzam. Akashtuka asubuhi, akawafuata Makuraishi, akawaambia, wakamwambia usiamini ndoto hiyo. Siku ya tatu ndoto ile ikamjia tena, na mara hii amekuja anamwelekeza kisima kile wapi kinapatikana. Akatoka zake, fa akhadha bimiwalihi huwa wabnuhu Haritha, akachukua shoka zake, mapanga yake, yeye na mtoto wake mmoja wakati huo Abdul Muttalib, raisul ardu Makka, raidu ardu Makka, kiongozi wa ardhi ya Makka. Mtoto wake ni mmoja anaitwa Harith. Kaenda naye mpaka katika sehemu aliyoelekezwa. Akifika katika sehemu aliyoelekezwa, anataka kuanza kazi yake. Lamma arada ibtidaan, alipokuwa anataka kuanza sasa kufukua kisima kile, Jau alaihi alqurashi, wakaja Makuraishi wote mbele yake. Kwa sababu gani walikuja? Hichi kisima cha maji ya Zamzam alichoamrishwa Abdul Muttalib akakifukue, asili yake ni Nabiyullah Ismail alipokuja katika ardhi ya Makka, alipoletwa na baba yake Ibrahim pamoja na mama yake Hajar. Bibi Hajar wakaachwa katika ardhi ya Makka, Ibrahim akaondoka akawaacha. Wakati amewaacha Ibrahim, mtoto wake Ismaili yumchanga, mke wake hana chochote, ameondoka, wala yatrukuhuma shay'an, hakuachia chochote isipokuwa Ibrahim aliondoka. Baada ya muda mchache sasa bibi huyu akaanza kumpata mtoto wake amepatwa kiu. Faatisha Ismail, akapatwa na kiu Ismail, fashtaghalat qalba Hajar, ukashughulika moyo wa bibi Hajar, akaanza kuzunguka kulia kushoto, kulia kushoto, akipanda Safa, akishuka Marwa, akitafuta maji. Mwisho Mwenyezi Mungu akajalia katika mguu wa Sayyiduna Ismail, fanazaa Allahu ala yadi ala rajul Ismaila maan mubaraka Zamzama, akaijalia maji ya Zamzam. Zamzam maana ni kitendo cha kuchemka, chemchemu ni Zamzam. Kwa hiyo akajalia maji yanatoka katika mguu wa Sayyidina Ismail, maji yale akanywa yeye na akayahifadhi maji yale. Kisima hichi kilikuja kikapotea kwa kadri ya karne zilizokuwa zinakwenda mbele, na mpaka kufikia wakati wa Sayyidina Abdul Muttalib katika ardhi yake ya Makka, kisima kile kikapotea moja kwa moja. Kwa hiyo kisima kilikuwa hakipo, tayari kimeshajifurika na mawe, tayari kimeshajifukia na vitu vingi. Kwa hiyo kisima kimepotea. Na wanasema kisima hichi tributaries zake, michirizi yake iko janna, peponi huko. Kwa hiyo maji yale ni from janna to ardhi, from janna fawqa al-ardh, kutoka janna kuja katika ardhi. Basi Sayyidina au Sayyid al-Qurashi Abdul Muttalib akalipata kundi la Makuraishi limekuja mbele yake, akawaambia, malladhi jaa bikum huna, kitu gani kimekuleteni hapa? Faqalu, wakasema, nahnu nuridu an nusharika ma'ak, sisi tumekuja hapa kushirikiana na wewe. Ala ta'lam anna hadha albi'ru bi'ru abina Ismail, hivi hufahamu kwamba kisima hicho ni kisima cha babu yetu sote Ismail? Wa nahnu ahaqu biha, na sisi tunastahiki kuchimba kisima hicho. Akawaambia, law anna hadha al-amru khussistu bi wa bikum lakuntum raa hadha fi naumikum, ingelikuwa jambo hili limehusishwa kwenu nyinyi na mimi, kwenu nyinyi pamoja na mimi, mungelikiona kile ambacho nimekiota mimi katika kisima hichi. Lakini hadha al-amru khussistu bi dunakum, mambo haya au kisima hichi kimehusishwa kwangu mimi, nyinyi hamumo. Kwa hiyo sitaki kushirikiana na yeyote katika kukichimba kisima hichi. Raidul ardhi anawaelekeza watu wake wa mji wale, wakasema abadan, madam kisima hichi ni cha babu yako, cha babu yetu sote watu wa Makka Ismail, basi tutashirikiana kuhakikisha kisima hichi tunakivunja, tunakichimba pamoja na wewe, tunashirikiana nawe. Abdul Muttalib akasema la, hapana, abadan, khusistu bidunakum, jambo hili ni kwangu mimi, sio kwenu. Kwa hiyo mimi sitaki kushirikiana na mwingine. Ikaja mizozo mingi pale, wakamwambia wa kaifa tahfiru bi'ru zamzama anta maa waladik, vipi utakichimba kisima hicho wewe na mtoto wako mmoja huyo Harith? Vipi utakichimba kisima hicho peke yako? Umeona wapi kisima kinachimbwa na watu wawili, wewe pamoja na mtoto mmoja? La tastati', hutoweza kufanya hivyo. Abdul Muttalib akakasirika sana kusikia maneno yale, akasema wallahi, kisima hichi sishirikiani na nyinyi, na naahidi kwa Mwenyezi Mungu, la irrazaqani Allahu 10 min al-awladi la adhbahanna wahidan minhum qurbanan lillah, Kinijalia mimi watoto 10 Mwenyezi Mungu, nitamchinja mtoto mmoja iwe ni qurban, zawadi kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale wakasema haya, lakini kisima hichi tutachimba na wewe. Kutokamana na migongano mingi na rai nyingi kutoka pale, mtu mmoja akasema tumtafuteni alim, nabhathu alalim, tumtafuteni mwanachuoni yoyote, alladhi ittafaqna maa hadha alhal, ambaye atatuafikisha sisi katika hii hali, iondoke huu mzozo. Sawa, mtafuteni wenyenu. Abdul Muttalib anawaambia mtafuteni wenyenu, ibhathu ma'akum, mtafuteni pamoja nanyi, mtafuteni, lakini mimi sipo. Wale wakasema lazima ushirikiane nasi. Akatafutwa mwanachuoni mmoja katika wenye kusema, akasema mwanachuoni huyo tutampata mbali sana. Mwanachuoni huyo lazima tuende katika ardhi ya Bani Saad, ardhi ambayo iko baidan min biladi Makka, ardhi iko mbali kidogo na ardhi ya Makka. Kwa hiyo huko tutampata huyo mwanachuoni anaitwa mwanachuoni katika utawala wa Bani Saad, yeye atakayekuja kutupa tafsiri au atakayekuja kukutupa fatwa ya jambo letu hili tunalozozana. Haya, pakatoka hapo makundi mawili katika watu hao. Kuna kundi la watu lilikubali Abdul Muttalib kisima kile akichimbe peke yake, asishirikiane na yoyote katika watu wa Makka. Na kuna kundi la watu wengine walilomkataa Abdul Muttalib kuchimba kisima kile peke yake, lazima ashirikiane na watu. Kwa hiyo makundi yakawa mawili, linalomkubali Abdul Muttalib na lililomkataa Abdul Muttalib. Makundi haya mawili yakajigawa, yakatoka kuelekea zake Bani Saad kumtafuta alim alladhi, mwanachuoni ambaye ittafaqa ala ma yashtaghilu qalbu wala ma yashtaghilu qulubuhim, ama anakwenda kuleta muafaka ambao ulikuwa ukishughulisha sana nyoyo zao. Nani achumbe kisima, nani aache kisima, aache kuchimba kisima kile. Kwa hiyo watu wote hawa wawili, makundi mawili haya yote yakielekea zao mpaka Bani Saad. Wakiwa wanaelekea njiani sasa, msafara miwili hii ipo zake katikati ya njia, haijafika hata Bani Saad, pakatokea ya kutokezea. Abdul Muttalib msafara wake ukamaliza kinywaji chake, yani maji yaliyokuwa akitumia yakamaliza yote, yametumiwa na watu. Chakula chake alichokuwa akitumia Abdul Muttalib chote kikamaliza, hata safari hawajafika. Kwa hiyo pakawa pana shida nyingine hapa. Abdul Muttalib akawaomba wale kule, ya jamaa, enyi wenzetu, enyi wenzetu, maji yetu yamemaliza huku, kinywaji chetu kishamaliza, chakula chetu kishamaliza, mtatupa sisi? Mtatupa chakula sisi tukala na kinywaji tukala? Mtatupa sisi chakula na kinywaji tukala? Hal a'taytumuna ta'aman wa sharaban kay linakula wa linashraba, hivi mtatupa sisi kinywaji na chakula tukala na tukanywa? Wale wakasema la, Abdul Muttalib, hatukupi, hatukupi. Lianna, kwa sababu yake, la yusibana kama asabakum, litatusibu sisi kama lililokusubuni nyinyi. La yusibana, litatupata sisi kama alladhi asabakum, kama lile ambalo limekukuteni nyinyi. Kwa sisi hatuwezi kukupeni nyinyi vyakula na kinywaji, kwa sababu na sisi tutamalizikiwa mnavyo, tuanze tu ni safari. Ikafikia usiku sasa, watu wanatetemeka kwa njaa na kiu, mpaka ikaijia hadi Abdul Muttalib akatoa rai, kila mmoja achimbe kaburi lake pembeni yake. Ihfiru quburikum min janibikum, chimbeni makaburi yenu pembeni yenu. Idha mata wahidan minhu, idha mata wahidan minna, atakapokufa mmoja kati yetu sisi, yeyote atakayekuja atakayekufa, Tutamzika kabisa. Sadufinahu fi qabrihi, tutamzika katika kaburi lake. Watu wakachimba makaburi yao usiku wakalala. Asubuhi kuamka wote wakakutana wapo hai. Safari ikaendelea. Wakati wanakwenda zao, fanazala Allahu sharifan, fanazala Allahu sharafan, Mwenyezi Mungu akateremsha utukufu, utukufu ambao ulikwenda ukafikia mpaka kwa kipando alichokipanda Abdul Muttalib. Kipando kile kilisimama. Kiliposimama kipando kile sasa, kila kikilazimishwa kiende hakiendi. Mara kipando kile kikaanza kupiga mguu wake katika ardhi, ima alikuwa ni farasi au alikuwa ni ngamia, mmoja katika wawili katika ikhtilafu. Kwa hiyo kipando kile kikaanza kupiga chini ya ardhi, anapiga anapiga zaidi. Mwisho wa siku sasa maji yakaanza kuonekana yanachemka, yanatoka kutoka katika mguu wa farasi yule. Maji mingi sana yakaonekana yanachomoza kutoka katika mguu wa farasi yule, hadi ikawa ngumu kweli kweli. Hali hii ikawastaajabisha wale watu, mpaka Abdul Muttalib akayaangukia maji yale akayanywa kana kwamba hakupata kunywa maji katika maisha yake. Akawaita watu wake wote wakanywa. Kilichokuwa cha ajabu zaidi, ule msafara mwingine ukaanza kuona chuki kwa yaliyotokezea kwa Abdul Muttalib. Wahum yatamanna an yajira kama yajira ala Abdul Muttalib, wao wakatamani yatokee kwao kama yalivyotokea kwa Abdul Muttalib. Haya, kitu gani sasa Abdul Muttalib atakifanya? Akawaita, taalau, njooni, taalau, njooni, kad saqana Allah, Mwenyezi Mungu katupa kinywaji, najua kinywaji chenu kishamaliza. Angalia hizi tabia za Abdul Muttalib zilikuwa zina mfanano zenye kufanana na tabia za mjukuu wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa mbinafsi, hakuwa mchoyo, ile selfishness ameiondoa katika moyo wake. Aliwaita, come on, njooni, taalau, kad saqana Allah, Allah ameshatupa kinywaji, ishrabu almaa, kunyweni maji hayo, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, washkuru lahu, alafu mumshukuru Mola wenu. Watu wakanywa maji pale, ule msafara ukajitenga pembeni. Sasa wakati umejitenga pembeni, msafara ule ukaanza kuuliza kwa yaliyojiri kwa Abdul Muttalib. Wakasema, jamani, tunakwenda Bani Saad, bila shaka tukifika kwa mwanachuoni huyo atatuambia tu kwamba kisima hichi akichimbe huyu huyu Abdul Muttalib peke yake, wala sishirikiane na mtu mwingine, kutokamana na sharafu ya kipando chake kwamba katuonyesha katika mguu wake kutoka maji. Na historia hii inarudi kama historia ya Sayyiduna Ismail pamoja na Bibi Hajar kule Makka. Ismail alipatwa kiu kama tulivyoona hapo nyuma, na wao walipatwa na kiu msafara wa Abdul Muttalib. Mwenyezi Mungu akateremsha sharaf katika kipando cha Abdul Muttalib, yakachemka maji Zamzama almaa, Zamzam almaa, yamechemka maji min tahta rijli alhayawan au albahaim, kutoka katika mguu wa mnyama pakatoka maji. Huu ni utukufu ulioje! Wale wakasema turudini Makka, fatwa tushaipata kwa mwanachuoni kabla hatujafika, tumwambieni Abdul Muttalib akichimbe kisima kile peke yake. Msafara ule uliokuwa ukimkataa Abdul Muttalib ukamfuata Abdul Muttalib, wakamwambia tumeshapata ittifaq na kwa hakika turudi Makka sasa hivi. Makubaliano tuliyopata kwamba kutokamana na yaliyokutokezea leo hapa, tunataka turudi zetu Makka. Wewe unastahiki kuchimba kisima hicho kama ilivyotokea kwa mnyama wako huyu. Abdul Muttalib akarudi Makka, akakichimba kisima kile. Maisha yakapita, Allah akamjalia watoto 10. Ikafika siku sasa kawaita watoto wake wote 10 mbele yake. Nini alichowaitia? Kitu gani alichokuwa anakusudia kuwaambia? Kun mai fi khabaru thania, kuwa pamoja nami katika habari ya pili, ili upate kujua kilichoendelea Baada ya kuwaita watoto zake Abdul Muttalib. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.